Tofauti ya alama mbili kati ya Simba na Yanga kutoka hivi sasa, na leo Simba anaenda kucheza na Coastal Union. Bahati mbaya kwa Coastal Union hajawahi pata matokeo mazuri anapokutana na Simba mnyama kwa miaka hivi karibuni, na leo anaenda kukabiliana naye. Ni mpira utakuwa na ugumu wa aina gani na utakuwa na wepesi wa aina gani kwa Simba mnyama? Ni wazi Simba anaenda kukaa kileleni hivi sasa.
Football lazima kuiheshimu. Mpira una matokeo matatu, lazima kuyakubali matokeo matatu ambayo yapo katika mpira wa miguu. Kuna kushinda, kuna kutoa sare na kuna kufungwa. Kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kudraw.
Lakini Coastal Union hajawahi pata matokeo mazuri mbele ya Simba na anaenda kukutana na Simba ambayo inawania ubingwa safari hii tena ikiwa ya moto baada ya kufanya usajili wa dirisha dogo. Lile dirisha dogo lilivyoisha, Simba inaonekana imerudi kuwa imara na kuwa strong zaidi.
Ndiyo, Simba wamefanya vizuri katika usajili wao wa dirisha dogo na wachezaji wamejipata, lakini all in all katika football, kwa lugha ya watu wanaofahamu mpira, ni kitu cha kawaida pengine kutoa draw hata kufungwa. Ndio, ila Simba imekaa vizuri, sijakataa, na mwalimu wa mpira wa Simba Sports Club na benchi lake kina Matola wale wanaendelea kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji sasa naona wako fiziki, mtu kama Kibabage anaweza akasukumana na mtu mkubwa zaidi, anaweza akacheza mpira, anaweza akafanya nini. Kwa hiyo nina imani kwamba wanafanya mazoezi vizuri na wanajiandaa vizuri Simba Sports Club. Sina wasiwasi nao hata kidogo.
Hauna wasiwasi nao kabisa timu yako? Ni wazi unaona inaenda kukaa kileleni kwa mara ya kwanza pale juu.
Ndio, sina wasiwasi. Nina uhakika kuwin kwamba tutachukua alama zetu tatu hata kwa goli moja, mawili, matatu na kuendelea, lakini nia ni kushinda.
Kashawahi fungwa saba una Simba.
Ndio, nakumbuka Simba Sports Club imewahi kumfunga goli 7, lakini ninarudi nyuma kusema mpira ni mpira. Simba leo tunakwenda kwa sababu tuna shida ya kutaka kukaa kileleni na kutaka kuendeleza ile consistency ya kuweza kushinda. Ndio, kwa sababu mechi nyingi tumeshinda hapo katikati. Tuna mechi kadhaa tumeshinda, kwa hiyo hatutaki kurudi nyuma tena.
Unakumbuka mara mwisho lini Coastal Union ilishinda au kupata sare mbele ya Simba?
Nakumbuka wakati kipa akiwa Kamala golini, tunawafunga Coastal Union goli 2, wanarudisha na kosa lile lile Kamala analirudia tena, tunafungwa goli la pili. Ndio.
Kwa Simba ya sasa golini yupo Kasali na Rushine De Reuck. Unaona ni wazi kwamba ngome ile ya Coastal Union inaweza kuifungua Simba na kupata walau goli.
Mimi nasema tofauti na watu wengine wa Simba Sports Club, ninampenda sana Tanja Kasali, Jibril Mahmud Tanja Kasali. Yule mchezaji ni kwamba ana nidhamu pamoja na mapungufu. Unajua mchezaji anaweza kawa na mapungufu ambayo wanamuona tofauti na Kamala, lakini mimi na akili yangu yote nampenda Tanja Kasali kwa sababu namuona ni msikivu, alafu anaongea na wachezaji wenzake. Dhidi ya hawa makipa wengine, kama unavyomuona Kamala ni mtu wa hasira, anaweza akaelekezwa kitu akakasirika, na hata huyu wa Young Africans
Diala
wote wana hasira hasira. Unajua sijui hao wachezaji ambao ni mafrancophone, hao mafrancophone sijui wachezaji wake wanakuaje, sijui wana viasili vya hasira, sijui wana mambo gani katika vichwa vyao. Ni tatizo la mafrancophone.
Au ni mapenzi kupitiliza?
Hapana, francophone wengi wanakuaga hivyo. Angalia wachezaji wanaotoka katika nchi za Kiingereza. Unamkuta mchezaji anakuwa na nidhamu alafu anaelewa kwa uharaka zaidi. Ukimwangalia mtu anayetoka kwenye hawa mafrancophone, maanglophone wengi wanakuwa vizuri, wanaongea vizuri, wanaweza kuelewana na wenzao. Hawa mafrancophone wanajiona wako juu, they are very pedant. Sasa sijajua shida ni nini, na hiyo inaweza ikatupoteza katika michezo.
Au ni asili?
Ni asili ya mafrancophone. Unajua nchi zile ambazo zina wachezaji ambao wanaongea Kifaransa ndio hao wanaitwa mafrancophone. Na hao maanglophone ni wale wanaongea Kiingereza. Unaweza ukamkanya akaelewa.
Unamjua Rio Ferdinand?
Rio Ferdinand namjua.
Alikuwa beki bora ndani ya Manchester United au alikuwa anabebwa na uwepo wa Nemanja Vidic?
Hapana, Huyu Rio Ferdinand tumemtoa Leeds United akiwa anacheza pacha na Lucas Radebe, akiwa na mtu mbele anaitwa Mark Viduka. Hiyo Leeds naijua.
Leeds United.
Sasa Tunakwenda baada ya kushuka daraja tunamchukua Rio Ferdinand kwa gharama kubwa sana, na ndio alikuwa beki ghali kabisa pale Uingereza.
Yupo Tanzania kwa sasa.
Ndio nimesikia kwamba yuko hapa Tanzania. Na Rio Ferdinand ni kwa watu wasiomfahamu, ana asili ya Uganda. Unajua sio wengine tunaingia deeply kuwajua wachezaji anakuwaje. Ukimwangalia Rio Ferdinand asili yake ni hapa Uganda tu. Hana asili ya mali pengine tena. Ndio.
Kwa nani ametokana na Uganda?
Naam, baba yake. Baba yake asili yake ni Uganda. Hata ukimwangalia mchezaji yani Giggs asili yake ni Sierra Leone. Kwa hiyo unaweza ukamuona rangi yake ni mweupe, ukamwona kama mzungu, lakini anatoka Wales, lakini unaangalia asili yake yule anatoka Sierra Leone, moja kati ya nchi za Afrika. Ndio.
Mjadala mkubwa uliokuwepo Rio Ferdinand baada ya kufika Tanzania, mapokezi yakawa makubwa, lakini wakati anaendelea mapokezi, wakati watu wako safarini kuelekea Dodoma, akaonyeshwa lile goli la Chama na mgawanyiko ndo kaanzia hapo sasa.
Unajua mambo mengine ni mchezo wa mpira wa miguu na ushabiki ndani yake na mambo mengi na utani wa jadi pia. Utani wa jadi upo hivyo. Unajua tulipofungwa goli 5 Simba Sports Club, wenzetu walichukua mabango wakabandika mahali pote. Pote walitamani hata Uingereza wakabandike na hata Ureno huko wakabandike. Ilimradi kuonyesha tu kwamba tumefungwa goli 5. Na wakawaambia hadi viongozi wakubwa wa mpira wa miguu wakina Infantino watu gani. Lakini Simba Sports Club tulijua ni utani tu. Ndio.
Hii inaonekana ni kaja kwenye ajenda ya kitaifa kwa ajili ya mashindano ya AFCON kuyatangaza zaidi kwamba Tanzania nayo imo, lakini sasa mjadala unaonekana umegeuka baada ya lile goli kuonesha kwamba ni wazi sasa ule mjadala wa kitaifa umekufa rasmi na mjadala uliogeuka ni wa Simba na Yanga.
Hapana, wakumbuke kwamba Young African, wakumbuke Gianni Infantino alipokuja hapa walimuelezea habari ya kufungwa kwa goli zetu 5. Na alipokuja bwana Patrice Motsepe kutoka Afrika Kusini walimueleza pia kwamba tumefungwa goli 5. Sisi hatukuona shida sana.
Kwa hiyo mmelipiza kwenye hili?
Si shida. Wenyewe wajue kwamba ni mambo ya mpira wa miguu yalivyo. Wafahamu hivyo kwamba ndivyo yalivyo, ushabiki wa mpira uko hivyo. Kwa hiyo lile goli limeingia kwenye FIFA Puskas Award. Lile goli lipo katika zile awadi za FIFA, zile Puskas Award.
La Clatous Chota Chama?
Ndio, limeingia kwenye FIFA Puskas Award. Watu wengi hawajui. Unajua mimi naingia sana deeply kuvisoma vitu vingi. Sasa shida ya watu wanafika juu juu tu, hawajui kwamba imefanya. Baada ya kurushwa lile goli moja moja kwa moja liliingia kwenye FIFA Puskas Award.